Unachoraje historia ya maisha yako? Unaandikaje wasifu wako? Ama unaandikaje CV yako? Wengi tumezoea katika mazingira mengi wanasema tunaomba ulete CV yako ama lete wasifu wako. Ni kitu ambacho kinakuonesha wewe ni nani, una uwezo gani, umefanya nini. Kinaleta historia fupi, package yako, wewe ni mtu wa namna gani. Iko hivi, mara fulani nilikuwa katika mkutano wa siasa, mabwana wawili wakarumbana sana. Mmoja anagoma kumnadi mmoja wa wagombea kwa sababu anasema kile mnachoniambia nikiseme ni tofauti na uhalisia wa maisha ya huyu. Kwa hivyo dhamira yake namsuta kwamba nitatumia nguvu kubwa kufanya hii kazi kwa sababu jamii ina perception tofauti sana kuhusiana na mmoja wa wagombea. Lakini mahala fulani tena nilikuwa katika msiba, mtu akawa anasoma wasifu wa mtu, huko nyuma watu wanaguna Kwa sababu gani? Kuna vitu ambavyo alikuwa anavisema lakini sio uhalisia wake. Watu wana picha tofauti kabisa na kile ambacho mtu anajaribu kukiwasilisha. Nikajifunza mambo kadhaa. La kwanza, kumbe tunaandika wasifu wetu sisi wenyewe. Unaweza ukaandika wasifu wako ukausoma we mwenyewe ama usiusome wakasoma watu wengine. Swali ni kwamba unaandika wasifu wako kwa namna gani? Unaandika CV yako kwa namna gani? Ni kama unavyokwenda kuomba kazi, unatamani wakuone ni mtu fulani mzuri, unaweza kufanya hiyo kazi. Kadhalika katika maisha, kadi unavyoishi kwa mambo ambayo unayafanya, fanya kwa kujua kwamba ni jambo fulani nataka lionekane hivi kwa watu. Watu wakiniona waseme yes, this is the candidate you want. Huyu ndiye mtu tunayemhitaji katika kampuni, huyu ndiye mtu tunayemhitaji katika tasnia hii ya habari, tasnia ya muziki na mahala kwingine kokote. Andika wasifu wako kwa namna ambayo inavutia, kwa sababu siku moja upo ama haupo, wasifu huo utaendelea kuishi. Watu watakutazama kwa vile ulivyoishi, watu watakutazama kwa matendo yako. Na mambo makubwa ya kujifunza katika maisha haya na katika stori hii ambayo najaribu kuiangazia kwako, mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, chochote unachokifanya unaandika historia yako. Whatever you are doing, you are writing your own story. Lakini jambo la pili, usiruhusu mtu akashikilie kalamu wakati unaandika historia ya kwako. Don't let anyone hold a pen while writing your own story. Wajibu wa kuandika historia yako, wajibu wa kujitengeneza vile ulivyo, ni wajibu wako we mwenyewe. Fanya usomeke vile ambavyo unatamani usomeke. Na ukifanya hivyo, siku moja upo ama haupo, kitakachosomwa ni kile ambacho ulikichora mwenyewe, ulikiratibu mwenyewe, ulikianzisha mwenyewe. Endelea kunifuatilia na kujifunza pamoja nami kupitia mtandao wa Facebook, Instagram na YouTube kwa jina la Daniel Ruhuro. TheWorldIsOpenLookClosely.